Kuanzisha biashara ya nguo ambayo itakuwa endelevu, ni muhimu kutekeleza mambo muhimu ili uweze kuweka msingi imara wa biashara. Sasa basi, ni mambo gani muhimu inabidi utekeleze ili kuweza kufanikiwa kuweka msingi imara wa biashara ya nguo? Video hii nitaeleza mambo muhimu 15 kutekeleza ili ufanikiwe kuweka msingi imara wa biashara ya nguo. Sasa hebu tuangalie mambo muhimu 15 kutekeleza unapoanzisha biashara ya nguo. Kama wewe unataka kuanzisha biashara ya duka la nguo lenye mafanikio, basi ni muhimu utekeleze mambo 15 kama ifuatavyo. Moja ni uchaguzi wa aina ya duka la nguo. Ni vizuri ufanye uamuzi kama unataka kuanzisha duka la nguo mpya za wanaume, za wanawake, watoto, mchanganyiko au nguo za mitumba. Mbili, uchaguzi wa aina ya wateja wa kuwahudumia. Ni vizuri uchague aina ya wateja wa kuwahudumia ambao ni wale wa kipato cha juu au kipato cha kati na hata wa kipato cha kawaida. Tatu, uchaguzi wa aina ya nguo ambazo utauzia wateja. Ni vizuri ufanye uamuzi wa aina ya nguo ambazo utauza. Unashauriwa kuuza nguo zile ambazo wateja uliowachagua wanapenda na sio vinginevyo. Nne, uchaguzi wa eneo zuri la duka la nguo. Chagua eneo zuri la duka la nguo ambapo utapata wateja wengi. Eneo liwe karibu na mkusanyiko wa maduka mengi kama vile sokoni, stendi ya mabasi, eneo lenye ofisi nyingi za serikali na za binafsi na kadhalika. Tano ni uchaguzi wa bidhaa zenye mvuto. Chagua aina ya bidhaa zenye mvuto kwa wateja uliochagua. Mfano ni suruali za kawaida, jeans au kadesi, mashati, suti, fulana, nguo za ndani na kadhalika. Sita ni upangaji wa bidhaa dukani. Amua utakavyopanga bidhaa za nguo dukani kwako ili kuvutia wateja. Panga bidhaa za nguo kwa unadhifu mkubwa. Saba, upangaji wa bei zenye mvuto. Panga bei za bidhaa za nguo zenye mvuto kwa wateja. Zisiwe za juu hivyo kufukuza wateja au za chini ambazo zitasababisha upate hasara. Nane, ufungaji wa vifurushi vya bidhaa za nguo. Funga bidhaa za nguo kwenye vifurushi vyenye mvuto kwa wateja. Visiwe vikubwa au vidogo sana, viwe vya ukubwa wa wastani. Tisa, ununuzi wa bidhaa za jumla. Chagua sehemu utakaponunua bidhaa za jumla ambazo ni nzuri na kwa bei nafuu. Jitahidi kununua bidhaa kutoka kwa wakala wakubwa wa nguo ili upate bei nafuu. 10, vifaa vya dukani. Chagua vifaa vizuri vya dukani. Kwa mfano mizani ambayo ni ya kisasa, makabati ya vioo, makasha mazuri na kadhalika. 11, bajeti ya duka. Tengeneza bajeti ya duka la nguo ambayo itakidhi matakwa ya kifedha ya biashara yako kwa ujumla. 12, mtaji wa duka la nguo. Fahamu jinsi utakavyopata mtaji wa duka lako la nguo. Na vile vile jaribu kufanya makisio yaliyo sahihi ya mtaji unaohitajika kwa ajili ya biashara ya nguo. 13, utunzaji wa hesabu za duka la nguo. Weka taratibu nzuri za kuweka hesabu za duka la nguo. Umuhimu wa hesabu za duka la nguo utakusaidia kufahamu kama biashara yako inapata faida au inapata hasara.
14. Wafanyakazi wa duka la nguo. Mafanikio ya duka la nguo kwa kiasi kikubwa hutegemea aina ya wafanyakazi ambao umewaajiri. Ni muhimu kuajiri wafanyakazi wenye elimu nzuri na uzoefu wa kutosha katika biashara ya nguo. 15 ni matangazo ya duka. Kama unatarajia kuanzisha duka la nguo, ni muhimu kulitangaza kusudi kuvutia wateja wengi. Matangazo yanasaidia kueleza habari muhimu kuhusu duka la nguo jipya. Matangazo mazuri ni yale yanayojenga shauku kutoka kwa wateja watarajiwa kutaka kufika kwenye duka lako la nguo. Tumefika mwisho wa video ambayo inahusu mambo muhimu 15 ya kutekeleza unapoanzisha biashara ya nguo. Naomba subscribe huduma zetu ili usipitwe na video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Asante na karibu tena.